Halo,
Halo Chausiku, uko wapi?
nipo nyumbani, naongea na nani?
Unaongea na Alex. Nilikuwa naomba tuonane leo kama hutojali.
Wewe Alex, si nilishakwambia sikutaki na nikakuambia usinipigie tena simu.
Lakini Chausiku, si ulisema unitaki kwa sababu sina pesa?
Ndiyo, nilisema sikutaki kwa sababu huna pesa, kwani vipi?
Nimeuza pikipiki yangu kwa sababu yako Chausiku, na sasa nina pesa za kutosha, ndo maana nataka tuonane ili tutumie hizi pesa pamoja.
Kwani una shilingi ngapi hapo?
Nina shilingi 1,200,000 mpenzi, si zinatosha?
Ndiyo, zinatosha. Hebu nitumie kwanza milioni 1, halafu hiyo hela ilobaki katafute room nzuri ili nikija tuenjoy mpaka asubuhi.
Sawa mpenzi, nakutumia sasa hivi. Halafu rumu ya 20,000 si itafaa?
Hivi wewe mwanamke mzuri kama mimi unataka unipeleke kwenye rumu zenye kunguni? Hebu jipigepige ukachukue hata rumu ya 100,000, acha ubaili.
Usijali mpenzi, nitachukua rumu ya shilingi 100,000. Halafu na hii 100,000 inayobaki niifanyie nini?
Hiyo hela iliyobaki nunua vinywaji.
Sawa mpenzi, basi nipitie hapa kijiweni twende.
Fuata maelekezo Alex, nitakuwa siji.
Tafadhali usikasirike, basi nipe hayo maelekezo na kusikiliza.
Maelekezo yapo kama ifuatavyo. Ukikata simu hapa nitumie hiyo milioni 1, halafu nenda pale Swahili Hoteli kalipie rumu ya shilingi 100,000 na ununue vinywaji. Ukikamilisha kila kitu ndio unipigie simu nije.
Sawa mpenzi, ngoja nianze kutekeleza maagizo yako sasa hivi.
Poa.
Yaani ni heri nifilisike, lakini huu mwaka usiishe kabla sijatimiza ndoto yangu ya kutoka kimapenzi na Chausiku. Acha tu nimtumie hii 1,000,000, lakini atailipia. Yaani leo hakuna kulala.
Huyu mjinga katuma kweli milioni 1. Sasa hapa ni mwendo wa kutoa hela na kuzima simu, kwa sababu nilimuonya tangu mwanzo kuwa simtaki, lakini ananing'ang'ania. Sasa atajua hajui.
Room zenu hapa ni bei gani?
Kuna rumu za 50,000, 80,000, 100,000 na 150,000.
Pesa hiyo hapo, nipatie room ya shilingi 100,000.
Sawa.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Huyu mbona hapatikani?
Kijana, chukua funguo yako.
Hebu subiri kwanza muhudumu, kuna msichana anatakiwa kutumia naye hiyo room, nampigia lakini hapatikani.
Huyo msichana anaitwa nani?
Anaitwa Chausiku.
Wewe tayari umeshatapeliwa. Chukua tu funguo yako ukalale mwenyewe.